Kwanza kabisa hii ni kazi ambayo sisi tunaifanya kila siku, kwa hiyo sio jambo jipya, yani sio kwamba ni surprise au umetuletea kitu ambacho ni kipya kwenye mindset zetu. Tunafanya kazi ya kusemea makampuni zaidi ya 100, 200 yanatengeneza bidhaa, yanauza, yanapata faida, yanarenew mikataba na sisi kwa sababu yanaona tumeleta impact kwenye biashara zao. Tunapopewa jukumu la kwenda kusemea kitu ambacho rais wa nchi anakimulika, anakiona, Tanzania inaona, kila Mtanzania, hata mtoto mdogo, kwa sababu unajua kuhamasisha watu kwenda kwenye timu ya taifa, timu ya taifa inacheza hadharani, umeelewa vizuri, hatusemei kitu ambacho kinacheza chumbani. So kazi pekee ni kuhakikisha Watanzania wanaenda kuichangia timu yao ya taifa, lakini kuhakikisha Watanzania wanazipenda timu zao za taifa, kuanzia hii ambayo inapendwa zaidi ya mpira wa miguu na mpaka zingine, mpaka ile Tembo Warriors unajua, ambao ni ya walemavu, zote zipate mashabiki, na tutawa prove wrong wote ambao hawaamini kwenye hili.
Tembo,
Kwa upande wetu sisi tunafanya kazi hii na tunaipenda, na tutawahakikishia Watanzania wote kwamba yaliyo mema yote ya timu yetu ya taifa watayajua bila uoga wowote, bila kuficha chochote.
Kabisa. Na nikwambie tunachokifanya sio kigeni. Hakuna Mtanzania ambaye sio mzalendo.
Yeah.
Watanzania wote wanaupenda na wanathamini vilivyo vya kwao. Kinachotakiwa sisi tunatufanya, tunataka kukumbushana na kuamshana hari. Kwa sababu mimi am sure watu kibao, makampuni kibao, taasisi kibao huwa zinatangaza vitu fulani, tumsaidie fulani. Watanzania wana moyo sana wa kusaidia. Imagine football inavyopendwa, imagine michezo kwa ujumla unavyopendwa. Leo Mtanzania tunakwenda kumkumbusha wajibu wake kwa taifa lake. Hatufanyi kigeni. Kikubwa tuonyeshe umoja baina yetu sisi na wao. Tunachokifanya sisi tumekizoea na tunakimudu, tunakijua, sio wageni. Tunaamini kama tumeweza kufanikisha kwenye makampuni kukusanya, kuvuka zile target tulizojiwekea kwa kutumia nguvu yetu, why not kwa taifa letu? Unatakiwa siku moja hata Mtanzania ambaye anatoa shilingi 1,000 asimame, na sisi tutaivalue hata 1,000 au shilingi 500 tutaivalue, kwa sababu wanasema kitu cha kwanza ili ufikie mlima lazima uanze na moja.
1,000. Yes. Tunaitaka 1,000.
Kwa sisi tutaivalue hata shilingi 1,000 ya Mtanzania ambaye mmoja mmoja atakayetoa. Kikubwa ambacho tunakisisitiza hapa kwa Mtanzania mmoja mmoja, lakini pia na kwa wale Mungu aliowapa riski ambao sisi tuna mahusiano nao mazuri, tutakapobisha hodi tupokeeni.
Yes.
Na nimependa kamati yetu ilivyogawanywa kwa sababu ile inatoa mwanya kwa wale ambao tunawafuata iwe rahisi kwao. Tutakuja, tutakupa mpango kazi, tutakwambia tunatakiwa utoe chochote cha deposit hapa. Impact yake utakuja kuiona kwenye matokeo.
Yes.
Muda mwingine umesikia tunaweza kuwa uwanja wa Taifa pale mapengo tupu. Alafu ukiangalia jamani, vipi juzi tunaambia kuna kina wenzetu wameshindwa kusafiri kwenda kuiwakilisha nchi. Imagine tuna uwezo kiasi gani sisi kushindwa wa kuweza kuisafirisha timu. Tunao, lakini inakosekana platform ambao sisi tunayo. Na tunashukuru kamati, Mheshimiwa Waziri katuona.
Kwa kutuamini yes.
Sisi tunakwenda kufanya kitu wale ambao hatutamwangusha.
Hatutamwangusha. Nataka nikwambie kitu kingine. Kitendo cha kila Mtanzania kuchangia 1,000, 2,000 itawafanya Watanzania wawe na commitment na timu. Wataipenda timu yako sababu umeichangia, utataka uone. Tunaomba zaidi kwa wachezaji ambao sasa wanaenda kucheza uwanjani. Kazi yetu sisi ni kuhakikisha Watanzania wanachangia. Wachezaji uwanjani, ongezeni juhudi, fanyeni mazoezi ili msituangushe. Maana tunaweza tukachangisha hela uwanjani, isipokuwa timu isipofanya vizuri zaidi ikatuletea ikaturibat. Lakini tuna uhakika 100%. Juzi tumetangazwa tu makampuni yote ambayo tunafanya nao kazi yamesema njooni, leteni akaunti ya serikali tuwachangie hizo hela. Na tarehe 10 makampuni yote tunayofanya nao kazi yatakutana kwa pamoja kuongea, ambao live tumeambiwa Mheshimiwa Rais atakuwa anashuhudia huo mkutano live, lakini pia tutakuwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Makampuni yatakuwepo pale kuonyesha kwamba yanakuja kutuunga mkono kama maambasada wao, lakini Watanzania wote wanaotupenda, wewe uwe ni Team Diamond, uwe ni Team Kiba, Team Konde, wote ambao mnatusapoti mitandaoni, mnatusapoti popote, ni muda wa kuisapoti timu yetu ya taifa, timu zetu zote za taifa, kuisapoti serikali ya mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye kiuhalisia amewekeza nguvu kubwa kuhakikisha michezo inapanda level kutoka katika level ambayo tuko nayo sasa hivi na kwenda kwenye level ya juu zaidi. Yes.
Na hiyo inawezekana kwa kauli mbiu moja tu. Tunaposema rais anasema kazi iendelee, inaendeleaje? Kwa vitendo mmoja mmoja.
Wafanya biashara, mtu mmoja mmoja, kama unaweza kukaa na kwenye simu yako kuikosoa timu ya taifa na hakuna mtu anayekushikia bakora au kukwambia tutakufunga. Sasa tuonyeshe responsibility, tumeshaikosoa. Sasa ili uwe responsible tuichangie.
Yeah.
Tukija kuikosoa useme nimeikosoa, lakini nina jasho langu ambalo kwetu sisi ni faraja.
Nimeikosoa kwa sababu na jasho langu. Tukakosoe jasho.
Tutakosoa wote, tukaikosoa jasho letu.
Tutakosoa wote jasho.
Jasho letu tukalikosoa. Kikubwa mimi niwaombe wafanya biashara, shime shime, namba zenu tunazo, tunacheka, huwa tunachangia kwenye vitu ambavyo hatuwezi kuvisema.
Yeah. Yes. Yes.
Lakini jambo la msingi hili ndio tutakwenda kuchangia, kwa sababu serikali na taifa zima litatuangalia sisi nini tutakwenda kukifanya kupitia mashindano haya.
Kariakoo tunakuja mlango kwa mlango duka kwa duka, machinga kwa machinga, kuhakikisha kila mtu tunakupa namba ya serikali.
kabisa, duka hadi duka, na anachangia cash.
Usitupe hela yoyote.
Tutakupa mfumo, benki akaunti, kama kwenye simu tuma hapa, kwenye benki hapa.
Hatuhitaji hela yoyote. Tutakupa hela na akaunti ya serikali, lipa.
Watu wa mkoani hatutawatenga.
Yes, tunakuja mikoa yote, Morogoro.
Mikoa ya jirani yote tutakuja, tutagonga duka. Tutakapogonga tupokee, tusikilize.
Yes.
Una duka, una biashara yako, tutakwambia hata kama una sumni. Sisi shilingi 500 hatuidharau, tunaitaka.
Tunaitaka. Tunaitaka.
Kwa sababu ili tufikie malengo yetu. Leo tukikaa kwenye TV useme uje raha kitu Tanzania inashinda, afu unajikuta mtu unajipiga hivi, hapo unafanya hivi, hela yangu hiyo.
Unajikuta hela yangu hiyo.
Yuko right. Kikubwa tuungane.
Mwijaku, kwa wale wenye gorofa wenzako vipi, utapitia kuwachangisha?
Hai, na hilo ipo na huo ni ukweli.
Huyu hana gorofa. Hana gorofa. Hana gorofa.
Leo tukiambiwa serikali ikitangaza wale wanaomiliki magorofa wasimame, watu wa nyumba chini wana changamoto.
Hana gorofa. Lile sio gorofa. Ile ni nyumba yenye ngazi. Ile ni nyumba yenye ngazi.
Ngoja nimalize, tutainuka mimi, Mwijaku, Mo Dewji, GSM, Ghalib, try again.
Umalize kitu gani?
Sasa wakiambiwa wale wa nyumba za chini inukeni, ndugu yangu utaenda, hongera.
Nani? Ile sio gorofa, ile ni nyumba yenye ngazi nyingi.
Mtaitwa. Sasa kama nilijenga gorofa la bilioni 1.3 na makampuni haya yanaonizunguruka, nitashindwa vipi kuichangia timu yangu ya taifa?
No, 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 no.
Au yani siwezi kushindwa.
Bwana. Hongera Mwemba, hongera. Hongera. Wewe ndio mtu pekee ambaye umejenga kisima juu ya gorofa. Maana ile sio swimming pool.
Ile ni swimming pool.
Kile ni kisima.
Wewe maji sio unayoogopa.
Kajenga kisima.
Jamani, nawakumbusha tu, natoa ahadi.
Tunashukuru sana. Yes.
Tukifikia malengo.
Yeah.
Leo natoa ahadi. Tukifikia malengo sisi ambao tutaenda kuchangia mmoja mmoja.
Yes. Yes.
Tukifikia malengo.
Yes.
Tukifikia malengo ya kile kinachohitajika kwenda kufanikisha timu zetu za taifa kufanya kupiga hatua au kwenda kushiriki mashindano.
Yeah.
Natoa ahadi moja. Nitamsaidia ndugu yangu kujenga gorofa.
Wewe unisaidie mimi. Wewe unisaidie mimi.
Hiyo ahadi tukifikia tu nitakusaidia kwa sababu najua ndoto yako ni nyumba ya chini.
Watanzania, thank you very much.
Shukrani.